Na mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo haya, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo, ikiwa leo ni Machi 24 mwaka 2023. Somo la leo linasema mwalimu aliyetumwa toka kwa Mungu. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 13 na ile aya ya 13. Neno la Mungu linasema, ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Mbingu ilitupatia kilicho bora na kikuu zaidi ndani ya mwalimu aliyetumwa toka kwa Mungu, yeye ambaye alikuwa amesimama katika mabaraza ya Mungu aliye juu, ambaye alikuwa amekaa katika patakatifu pa patakatifu, pandani kabisa pa milele, ndiye aliyechaguliwa kufunua kwa wanadamu elimu ya Mungu kwa nafsi yake. Kupitia Kristo, kila miale ya nuru ya Mungu ambayo imewahi kufikia ulimwengu wetu ulioanguka ilikuwa imewasilishwa. Ni yeye ambaye alikuwa amemwambia kila mtu kwamba katika zama zote ametangaza neno la Mungu kwa wanadamu. Kwake uzuri wote uliodhihirika katika nafsi za wakuu na wenye heshima duniani ilikuwa jambo la kutafakari. Usafi na wema wa Yusufu, imani na upole na subira ya Musa, uthabiti wa Elisha, uadilifu uliotukuka na uimara wa Danieli, bidii na kujikana nafsi kwa Paulo, nguvu ya kiakili na ya kiroho iliyodhihirishwa kwa watu hawa wote na kwa wengine wote waliopata kuishi duniani, walikuwa tu ni mwangaza kutoka katika mng'ao wa utukufu wake. Ndani yake kulikuwa na hali kamilifu kabisa. Kwa ajili ya hili Kristo alikuja ulimwenguni ili kufunua ukamilifu huu kama kiwango pekee cha kweli cha kufikiwa, ili kuonesha kile ambacho kila mwanadamu anaweza kuwa, ambacho wote waliompokea wangeweza kuwa kupitia kwa ukaaji wa uungu ndani ya mwanadamu. Alikuja kuonesha jinsi watu wanavyopaswa kufundishwa iwastahilivyo wana wa Mungu, jinsi wanavyopaswa kutenda kanuni na kuishi maisha ya mbinguni duniani. Mpendwa mfuatiliaji, zawadi kuu ya Mungu ilitolewa ili kukidhi hitaji kuu la wanadamu. Nuru ilikuja wakati giza la ulimwengu lilipokuwa kubwa mno. Kupitia mafundisho ya uongo, akili za wanadamu zilikuwa zimegeuzwa mbali kutoka kwa Mungu. Katika mifumo ya elimu iliyopo, falsafa za wanadamu zilikuwa zimechukua mahali pa ufunuo wa Mungu. Wanaume na wanawake walikuwa wamekubali kiwango cha mawazo yao ya kubuni badala ya kiwango kilichotolewa na Mungu cha ukweli. Kutoka kwenye nuru ya uzima walikuwa wamegeukia kando ili kutembea katika cheche za moto ambao walikuwa wameuwasha wenyewe. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, kwake uzuri wote uliodhihirika katika nafsi za wakuu na waungwana duniani lilikuwa jambo la kutafakari. Ikiwa wanaume na wanawake wakuu na waungwana zaidi wa kibinadamu ni tafakari ya Yesu, ni hatua gani madhubuti ninaweza kuchukua leo ili kumwakisi Kristo vyema zaidi? Mpendwa wa mfuatiliaji, na kwa nukta hiyo basi ndiyo mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.